Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo viliwahi kutokea siku kama ya leo, siku ya wapendanao, ambao ni siku moja nzuri sana na ni siku ambayo imeenda poa na ni siku ambayo tunategemea makubwa kutoka kwa mastaa tofauti tofauti ambao wapo kwenye mahusiano. Lakini mtu ambaye watu wengi wamemtarget ni mtu mzima Diamond Platnumz. Kama unakumbuka ile siku ambayo aliweza kuumizwa sana baada ya kupostiwa ua jeusi, na kama unavyojua siku ya leo ni siku ambayo maua mekundu design kama vile yanatambaa sana, nguo nyekundu, yani design kama leo kila kitu ni chekundu. Sasa mahusiano ambayo yamekuwa yakitizamwa na watu wengi ni pamoja na mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha, na watu wengi wanayatizama kwa jicho la tatu kwa sababu ni moja kati ya mahusiano ambayo yanafanyiwa promotion kubwa, sio tu kwenye kurasa za Instagram, kwa sababu ni mahusiano ambayo yamekuwa yakipompa hapo na yakiendelewa kuongelewa na watu tofauti tofauti. Sasa leo Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha Donna wameweza kupost vitu ambavyo vinaendana na Valentine kabisa, na kitu ambacho tulikuwa tunategemea ndicho hichi ambacho kimetokea, kwa sababu ni moja kati ya mahusiano ambayo ni makubwa sana nchini Tanzania na hata Kenya. Ni watu ambao wanafuatiliwa sana kwa sababu imekuwa ni best couple. Sasa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wao wamekuwa wakiendelea na maisha yao ya Valentine. Kwanza mwanadada Tanasha Donna aliweza kuposti akiwa amejipiga picha na kuvaa nguo nyekundu na kusema kuwa siku ya leo ni siku moja nzuri sana na ni siku ambayo wewe unapaswa kuwa na Valentine wako ambaye unamkubali, unampenda na anayekufanya unakuwa na furaha. Ni moja kati ya kitu ambacho hatukutegemea huenda hata mwanadada Tanasha Donna aweze kukiposti. Lakini Diamond Platnumz na yeye kwa upande wa pili aliweza kuposti ya caption yake ya Valentine, kwa sababu ni watu ambao tunawafuatilia na sisi tukaona sio kesi tuweze kusogezea hapa story. Diamond Platnumz yeye ameonyesha kabisa kwamba yuko na maisha yake na maisha yanaendelea. Sasa kwenye Valentine leo ye Diamond Platnumz ameweza kuposti na kusema kuwa ana kreti 15 za soda. Kama tunavyoelewa Diamond Platnumz ni ambassador wa Pepsi. Sasa ameweza kutoa ofa kwa watu ambao kwa kapu ambazo zipo kwenye Valentine na ziweze kudrop namba zao ili na majina yao ili aweze kuwafikishia kabisa kila mmoja kreti la soda. Sasa design kama watu hawa wameichukulia Valentine kwa staili yao ya tofauti, ila bado tuko tunafuatilia jinsi ambavyo watatoka leo na vitu kama hivyo. Kama tunavyojua leo ni Jumatano, siku ya Valentine, so mwanadada Tanasha Donna atakuwepo kabisa, na tunaomba tutegemee makubwa ambayo yanaweza kutokea, na usiache kuungana na sisi kwa sababu tunataka tuendelee kusogezea hizo hapa kubwa ambazo zinaendelea kupompa huko kwenye mitandao ya kijamii.